Ni katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee hapa jijini Nairobi ambapo jamaa na marafiki wa mwendazake Mutula Kilonzo walifika, familia yake ikitarajiwa kushuhudia upasuaji wa mwili wa mwendazake na mpasuaji wa serikali Johansen Oduor. Wanahabari walikita kambi nje ya chumba hiki wakifuatilia maandalizi ya shughuli hiyo nzima ya upasuaji, lakini mambo yakawa sivyo baada ya kubainika kuwa mwili wa marehemu Mutula Kilonzo utafanyiwa upasuaji hapo kesho asubuhi na mpasuaji kutoka Uingereza.
Continuation. You don't need to set up the equipment.
Seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama ndiye msemaji wa kamati inayoandaa mazishi ya mwendazake.
We wanted to have an independent pathologist coming from outside Kenya, and the pathologist will be arriving tomorrow morning, and the postmortem will be performed tomorrow.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemwandikia barua inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo ya kumwarifu kuwa amebuni jopo la wakuu wa mashtaka likiongozwa na naibu wake Grace Murungi kusaidia na kuongoza kikosi cha uchunguzi kinachotafuta chanzo cha kifo cha Mutula.
Labda bila kusingizia zaidi, inawezekana ikawa ni Jumatano au Alhamisi wiki ijayo.
Jopo kazi lililobuniwa kuchunguza kifo hiki cha kutatanisha litaweza kubainisha iwapo kilikuwa kifo cha kawaida ama palikuwepo na mkono wa mtu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.